Sema Yesu, Yesu, haleluya! Yesu yuko hapa, na jioni ya leo tunakwenda kuona Yesu akisema na kila mmoja kwa kadiri atakavyokuwa amefungua moyo wake na masikio ya ndani. Kwa hali hii sitakwenda kupoteza muda, ninapenda nimlete mhubiri wetu ambaye ameanza siku ya jana na siku ya leo tumeona mengi sana. Naomba tarajia muujiza wako. Kama una shida yoyote, tarajia muujiza wako. Kwa heshima na taadhima, nataka nimlete sasa mtumishi wa Mungu Yohana Mwandunga kutoka pale Tukuyu ili aweze kutuletea habari njema. Haya, tusimame wote, simameni wote. Yesu, Yesu. Woo!
Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu tikisa mkono hivi katika jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkutano wetu hapa Uyole njia panda kwa mchungaji wetu Kalinga, na tunashukuru pia wenyeji wetu ambao mpo mnasikia mkutano huu ni muhimu sana kwa ajili ya maisha ya baadaye. Maisha haya tunatafuta pesa, tunajenga, tunaendesha magari, ni ya kitambo, lakini maisha ya milele yanatusubiri. Haleluya! Naomba mkae watumishi wa Mungu. Nashukuru Mungu, jana tulianza vizuri na leo asubuhi tulikuwepo kuomba na wagonjwa, na wagonjwa wengi wamefunguliwa sana pale kanisani saa 4. Na kuna muujiza ambao Yesu ameufanya. Wakati niko mle ndani ya kanisa, nikaona kuna mtu amebebwa na amesafirishwa kutoka mbali. Yeye ni mwenyeji wa Malawi, sijui kapata wapi hizi habari za mkutano wetu. Wamemleta ndugu zake, wamemleta pale ndani, hawezi kusimama wala kutembea. Lakini Yesu mwenye huruma, Yesu mwenye upendo, Yesu aliyekufa akafufuka, Yesu aliyejaa upendo wa ajabu, Yesu ambaye anamwangalia mtu ambaye wakati mwingine wengine wanamdharau, Yesu ambaye anajali maisha ya mwanadamu. Tulipoomba naye Bwana akamuinua. Hebu naomba simama mwanangu pale. Simama. Yuko wapi pale? Yule pale. Toa hilo golole lako, naomba simama. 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 Hebu naomba tembea, maana watu wengine wanafikiri Yesu anafanya kazi mchezo mchezo. Ilikuwa ni shughuli kutembea. Lakini Yesu ni kiboko cha magonjwa, ni kiboko cha matatizo. Haleluya. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, masikini wanahubiriwa habari njema, na walemavu wanapokea uzima katika maisha yao. Yuko wapi? Njoo hapa, unakaa nini? Usifiche kitu ambacho Yesu amekutendea. Na tunashukuru sana pia timu ya Dar es Salaam walienda kushuhudia mitaani na kualika watu kwenye mkutano. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi sishangai haya ambayo Yesu anayafanya. Siku moja nilikuwa nahubiri pale Sumbawanga mjini, kuna mama mmoja alikuwa hajawahi tembea miaka 10. Alikuwa ameparalyze na alikuwa ni mke wa askari. Usilie mwanangu, Mungu ni mwenye huruma. Haleluya. Yule mama walimbeba, walimleta kwenye mkutano, na yeye amepoza, hatembei miaka 10. Maskari wakati wanamshusha, alikuwa ni mke wa askari, wakamlaza chini kwenye majani.
Mimi nikabaki naangalia nini kile pale, wakasema ni mgonjwa amelazwa pale. Nini anaumwa? Wasema hatembei wala asimame, ameparalyze, hawezi kutembea. Mume wake ameajiri wafanyakazi kwa ajili ya kumbeba kuenda kumwogesha, kumbeba kumpeleka kwenye choo, kumbeba kumtoa nje. Amewaajiri wanawake wengine wawili kwa ajili ya kumsaidia. Lakini sikia, wakati tunahubiri Injili bila hata kuanza maombi, tukashangaa amepiga kelele, anasema naona moto kichwani, alafu moto unatembea mpaka kwenye miguu. Kile kitendo cha kuinuka kutoka pale, tukashangaa amesimama anatembea. Yesu ni kiboko cha magonjwa na matatizo na shida za kila aina. Yesu anakomesha kila aina ya mateso. Leo yupo hapa tena, ataokoa, ataponya, atawaweka watu huru kutoka kwenye vifungo vya shetani. Acha kukata tamaa. Msaidie arudi huko. Mungu akubariki mwanangu. Na nikawa na mhoji, amezunguka kwa waganga wengi, wamemnywesha dawa, wengine walikuwa na nyonya miguu yetu, wanatoa vitu kwa midomo yao, haikuwezekana mpaka Yesu alipoingia. Leo nasikia nguvu sio ya kawaida. Nasikia wivu wa kumhubiri Yesu ali hai. Natangaza hapa kwamba mahali hapa kuna nguvu isiyo ya kawaida itakayoponya wagonjwa na kuwaweka huru katika mateso yao. Maana kuna watu wasema walokole waongo, waongo. Yaani mimi na akili yangu hapa nije kufanya umbea inisaidie nini? Si ningekaa nyumbani kwangu niendelee na mambo yangu. Nahubiri hapa kwa sababu najua Yesu anachokifanya. Tufungue kitabu cha Biblia. Biblia, neno la Mungu lililo hai. Leo tutakwenda kusoma juu ya kitabu cha Mathayo mlango wa 8, nitaanzia mstari ule wa 28. Neno la Mungu linasema, na alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muda wetu? Basi kulikuweko mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tuingie katikati ya lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakawaingia nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wale wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakizieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote wakatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Makofi mengi kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Sikiliza, huyu Yesu, kama wewe humtambui Yesu, mapepo yanamtambua, majini yanamtambua, mashetani yanamtambua. Kama kawaida yake Yesu, siku moja akawa anasafiri, akapanda mashua na wanafunzi wake. Wakati wanasafiri, Yesu amelala usingizi kwenye mashua. Maana Yesu kila wakati hakupoteza muda. Kama asubuhi alikuwa akihubiri na kufundisha na kuponya wagonjwa, ikifika jioni alikuwa anapanda milimani kwenda kuomba. Biblia inasema muda huu akawa amechoka, akalala. Akawaambia wanafunzi, na tuvuke ng'ambo. My God. Hallelujah. Message ya Yesu, na tuvuke ng'ambo.
Wakati anasema maneno haya, na yeye akaingia katika chombo, akapata mahali akalala. Alipolala, wanafunzi wake wakawa wamekaa kwenye mashua. Mashua inaenda safari, inaelekea kwenye nchi ya Wagerasi. Yesu alitaka kwenda kufanya jambo kwenye nchi ya Wagerasi, maana alijua kuna mtu anayeteseka, kuna mtu anayefungwa na mapepo na majini. Neno la Mungu linasema walipofika katikati ya bahari kukatokea dhoruba. Ile dhoruba ikakipiga chombo, wanafunzi wakamaka, wakaanza kushangaa, wakasema hii dhoruba inaenda kuhatarisha maisha yetu. Kila mmoja akawa anapiga kelele, lakini mwana wa Mungu akalala. Wanafunzi wakaanza kusema, sasa nani amwamshe Yesu? Maana tuko kwenye hatari hapa, tunakwenda kufa, lakini ni nani atakayemwamsha? Nani atakayemwamsha? Kila mtu anaogopa kumwamsha Yesu, maana Yesu amepumzika, ni muda wa kupumzika. Biblia inatuambia mtu mmoja akasema, liwalo na liwe, mimi namwamsha Bwana. Maana maji alikuwa anapiga chombo mpaka chombo maji yanaingia ndani ya chombo, lakini Yesu ametulia. Kwa nini Yesu ametulia? Alijua alichokisema kwenda ng'ambo hakuna cha kuzuia, lazima ng'ambo kwenda, hata kama kuna dhoruba, hata kama kuna upepo, hata kama kuna mawimbi. Yesu anasema ng'ambo lazima kufika, hakuna kizuizi, maana Yesu amesema hakuna kizuizi, lazima tufike mbinguni. Hata kama wengine wanakataa, lakini wengine tumeamua. Hata kama anasema haiwezekani kuokoka, wengine tumeokoka. Hata kama kuna watu wanasema haiwezekani kwenda mbinguni, wengine tumeamua. Huwa mimi nashangaaga sana, kuna watu wanakataa kuokoka. Maisha hapa duniani yenyewe ni shida, afya mgogoro, chakula nachokula nacho mgogoro, mavazi anayovaa nayo mgogoro, kuokoka nako hataki. Heri kumpa Yesu maisha. Yesu akiingia kwako, kila jambo litabadilika, kila kitu kitabadilika. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Dhoruba ikatikisa chombo, mwanaume akalala. Akasema mimi sioni cha kunizuia kufika ng'ambo. Pamoja na upepo huu ni lazima tufike ng'ambo. Wanafunzi wakachanganyikiwa, wakaenda kumwamsha, Bwana, Bwana, si kitu kwako, tunaangamia, maana chombo maji yanaingia. Yesu akaamka kama kawaida yake. Yesu Kristo akatazama chombo kinapanda juu ya mawimbi kinashuka, kinapanda juu ya mawimbi kinashuka. Yesu akaitazama bahari, akasema na bahari, akazungumza nayo, akaiambia, nyamaza, utulie wewe bahari. Kila kitu kwa Yesu kinasikia, kila kitu, kila kitu. Bahari ikatambua hii sauti ya nani? Ni sauti ya mwana wa Mungu, ni sauti ya Mungu inanena. Bahari ikasema, kwani sisi tuna shida? Ikatulia. Biblia inasema kukawa shwari. Na vijana wa leo wanatumia lugha za mitaani, wanasema mambo vipi shwari. Na Yesu akaleta shwari, haleluya. Na leo ataleta shwari kwenye maisha yako, ataleta shwari kwenye afya yako, ataleta shwari kwenye biashara zako, ataleta shwari kwenye kazi yako. Acha nitandike. Nimekuwa na mikutano mfululizo, nimetoka Mwanza, nimemaliza, nimeenda Tabora, nimemaliza, nimeenda Sumbawanga, nimemaliza, niko Uyole hapa, namaliza. Jumanne naondoka, naenda Dar es Salaam, namaliza. Nikitoka Dar es Salaam naondoka tena, naenda Mwanza, namaliza. Nikitoka Mwanza narudi tena Tukuyu kijijini, naenda namaliza, natoka tena naenda Sumbawanga, namaliza. Sikiliza, ukiyatoa maisha yako kumtumikia Mungu, Mungu atatembea na wewe, Mungu Atakulinda, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Ndio maana sioni chochote cha maana kuliko kuhubiri injili ya Yesu ali hai. Alipokemea upepo kukawa shwari. Biblia inasema hakuchukua muda wakafika ng'ambo, karibu na nchi ya Wagerasi. Walipofika ng'ambo wakakuta watu wawili wenye mapepo. Kitabu hiki cha Mathayo kinazungumzia watu wawili. Ukienda Luka na Marko kinazungumzia mtu mmoja mwenye pepo, lakini Mathayo aliona watu wawili, anaandika watu wawili. Wale watu wawili walikuwa hawajavaa nguo, wana mapepo hawajavaa nguo, alafu walikuwa wakali mno, alafu makazi yao makaburini, wanakaa makaburini. Tokea walipoanza kukaa makaburini, hakuna aliyepeleka mtu wa kuzika kule. Ole wako ubebe maiti yako, wangekuchana chana. Walikuwa wakali, wanachukua mawe, wanajichana kwenye mwili yao. Watu wanawaonea huruma, wanawafunga na minyororo. Ile minyororo wakitanua mikono yao inakatika. Hakikuwa kitu cha mchezo. Biblia inasema Yesu akatoka kwenye mashua akakutana na hao watu. Walipomuona wakasema, Yesu, sisi hatuna tatizo na wewe, mbona umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu? Hatuna tatizo, tunakujua wewe ni nani, tunafahamu nguvu ulio nayo, kwamba unaweza ukatudhibiti wakati wowote, lakini sasa tunajua kazi yako, umekuja kututoa katikati ya watu hao wawili. Tunaomba basi usitupeleke mbali, tunaomba tuwaingie nguruwe wale. Kuna watu walikuwa wanafuga nguruwe kitimoto zaidi ya 2000, wanachunga milimani nguruwe, wamezagaa kwenye milima kama ya Kawetele ile, wanachunga wale wachungaji. Walipoona hilo wakasema, Yesu akasema, alipotazama nguruwe akakuta ni kweli kuna nguruwe milimani. Yesu akanyosha mkono akayamuru mapepo, akasema, nenda kwenye nguruwe. Pepo zikawatoka wale wa baba, zikaenda kuwaingia nguruwe kule mlimani. Nguruwe wote 2000 wakapagawa. Nilichoshangaa wakati nasoma Biblia, wale nguruwe walipopagawa wakasema, kuliko kukaa na pepo bora kufa kwenye bahari. Wakaamua kuingia kwenye bahari, wakasema hatuwezi kuishi na mapepo. Na kushangaa wewe unaishi na mapepo. Mapepo yamekuzuia usibebe mimba, mapepo yamekuzuia usile nyama, mapepo yamekuzuia usipendeke, mapepo yamekuzuia. Kuna mapepo ya kila aina. Wengine pepo lao ni hasira. Akifura na hasira atatukana matusi ya kila aina. Hilo nalo ni pepo. Wengine ni hasira. Akiwa na hasira mpaka midomo inatetemeka. Hilo nalo ni pepo. Wengine pepo yao ni ukahaba. Ameolewa lakini bado anatamani wengine. Hilo nalo ni pepo. Nitaandike nisitaandike? Tikisa mkono wako hivi. Sema katika jina la Yesu ali hai. Katika jina la Yesu ali hai. Katika jina la Yesu ali hai. Haleluya. Kuna pepo za kila aina. Pepo zingine zimewapagaa watu ni waganga wa kienyeji, ni pepo nalo. Leo nilikuwa naongea na kaka mmoja. Anasema nimeenda kwa waganga wengi, nimezunguka, ninazunguka. Alafu anasema na mimi nasali. Nikasema wewe usali. Mtu aliyesali haendi kwa waganga. Haendi. Wewe sio mlokole. Mlokole akipata shida anakimbilia kwa Yesu. Ukiona mtu anaenda kanisani alafu anaenda kwa waganga wa kienyeji, huyo naye ni mshirikina. Acha nitaandika, kuniloga huwezi, kunipiga huwezi. Acha nitandike. Kuna mtu mmoja alichukia wakati anahubiri, akasema anahubiri huyu, tutaonana, tutaonana, tutaonana. Atakapoteremka tu hapo, najua anapolala, nitamshughulikia usiku. Sikiliza, wewe umemeza ilizi, mimi nimemeza Yesu mzima mzima.
Wakati unameza ilizi, wakati unameza madawa, wakati unachangia, mimi nimechangia damu ya Yesu Kristo. Unapomeza ilizi, mimi nimemeza nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani yangu. Haleluya! Ndio maana hatuogopagi wachawi. Wewe unafikiri nahubiri hapa hawapo? Hata kama hawapo, unafikiri uko majumbani hawapo? Wapo, wanasikia. Jaribu uone, nitakuzika kesho saa 8. Na wengi tumewazika waliojaribu kuloga. Haleluya, haleluya. Mapepo yakamtambua Yesu, yakasema tuna nini nawe mwana wa Mungu? Mbona unakuja kutuangamiza kabla ya muda? Tumekosa nini? Tuwaona tunaomba tuwaingie wale nguruwe. Yesu akasema nendeni mkawaingie nguruwe, mwacheni hawa watu wasiwe na mapepo. Leo Yesu anaenda kutoa mapepo yako, mashetani yako, majini yako, manguvu ya giza yako yanayokutesa. Haleluya. Kuna wengine mapepo yamewakamata. Kuna pepo moja wanaita pepo mahaba, limemkamata. Unabeba mimba zinaharibika. Wasifikiri kitu cha kawaida. Umeolewa na mapepo. Kuna watu wanaolewa na mapepo. Usiku anaota na mwanaume mwingine, anaota na mwanamke mwingine. Kuna watu usiku anaota yuko na mwanaume mwingine. Kuna watu wanaota yuko na mwanamke mwingine kwenye ndoto. Nimeota ndoto mbaya, yani sijui jamani, nikashangaa mwanaume, sijui mwanaume simfahamu. Mapepo yanaitwa mahaba. Na ukiolewa na pepo mahaba halitataka ubebe mimba. Ukibeba mimba linatoa mimba, maana linakosa mahali pa kwenda. Lakini Yesu leo anakwenda kutoa mapepo mahaba ili Mungu akupe watoto, ili uwe na familia. Tumewaombea wengi waliokuwa hawazai wanazaa. Jumapili tulikuwa tunashuhudia juu ya dada mmoja ameolewa miaka mingi pale kanisani, alikuwa hana mtoto. Nilipofika tukamwombea, sasa hivi ni tumbo mbele tena, Bwana akamfungua. Sikiliza, watoto hawapatikani kwa waganga wa kienyeji, watoto hawapatikani kwa kuchanja, watoto hawapatikani kwa kupeleka mbuzi kwa waganga, watoto wanapatikana kwa muujiza wa jina la Yesu li hai. Jina la Yesu likiingia, jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu linang'oa kila nguvu za giza. Tunakuambia okoka, unalinga. Unalinga. Mimi siwezi kuokoka na uzuri wangu wote huu, niokoke na uzuri wa... Nani mbaya hapa? Nani mbaya? Acha kujikweza bwana. Acha kujikweza. Hatuwezi wote tukafanana, sio Wachina sisi. Hata Wachina wanatofautiana, wako wafupi na warefu, wako wanene na wembamba. Usitubabaishe. Unatulingia. Mimi mzuri. Kanibembeleza ule kaka we, kanibembeleza we, aliponibembeleza we nikamhurumia. Pumbavu. We ni mama huruma. Yuko Yesu mwenye huruma, yuko Yesu mwenye upendo, yuko Yesu anayewahurumia watu, anayewatoa kwenye mateso na vifungo. Yuko Yesu awezaye kukuhurumia katika maisha yako. Utahurumia wangapi? Utahurumia wangapi? Yuko Yesu mwenye huruma. Kwa kupigwa kwake tunapona, kwa huruma zake tunaokolewa. Ndiyo maana Yesu alipoona wale Wagerasi wanateseka, hakujali bahari imechafuka, akaenda hivyo hivyo, maana Yesu amejaa huruma na amejaa upendo kwa ajili ya wanadamu. Ndiyo maana Yesu aliruhusu mapepo yawaingie nguruwe. Yaani Yesu akasema bora nguruwe wafe, hawa watu wawili wawe wazima. Ndio uzuri wa Yesu. Hakuona hasara ya wafugaji, Na mnajua nyie nguruwe nyama yake ina bei. We nguruwe 2000, we si tajiri. Siku moja mimi nikiwa Dar es Salaam nikajitutumua. Nilikuwa na shughuli zangu pale mjini. Nimefika mahali njaa inaniuma. Tukawa na mwenzangu mmoja, tukakuta mahali wameandika kiti moto. Katikati ya mji pale, katikati, achana na huku pembeni, katikati pale Kariakoo wameandika kiti moto. Nikasema twende tukale kiti moto. Nikajitutumua, kumbe sijui bei. Ai, yalinikuta mwenzenu. Nikasema tulikuwa kama watu watatu. Nikasema leta kilo 2 hapa. Kumbe kila kilo ni 25,000. Ukiweka na ndizi pale, ndizi moja 500, 500. Tukasema ndizi tatu tatu. Yalitukuta. Tumekula na wanajua kupika, sio hiki mnakaanga kaanga tu, mimafuta ya mawese umo umo, mimafuta ya alizeti umo umo, manyoya yanachungulia. Wale wanapika vizuri kitimoto. Sasa tumemaliza, nikawa naenda kulipa malipo. Fungua wallet yangu. Nikasema shilingi ngapi? Akasema mmekula kilo 2, hapo 50. Ndizi tatu tatu, 5,000, 5,000. Ha! Nikakuta inakuja karibu 60 na. Nikaanza ubishi pale. Haiwezekani. Mbona? Akasema wewe bwana, hapa ni town hapa. Hapa ni mjini. Ukitaka kiti za 10,000 na ngapi nenda kule pembeni kule. Hapa ni town. Nikaona hapa nikiendelea kubishi, nikibisha hapa nitaibika. Ikabidi nizame kwenye wallet. Na hesabu pa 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 pa. Nikasema siji kurudia tena. Sasa fikiria, hawa wachungaji nguruwe 2000 zote zilizama. Maana yake utajiri wao wote ukaharibika kwa ajili ya watu wawili wenye pepo. Yesu anawatoa pepo, anawaambia pepo mtoke ndani ya watu muende kwenye nguruwe. Nao nguruwe wakagoma, wakasema kuishi na pepo heri kufa kwenye maji. Wote wakazama, wakafa. Sasa wewe unang'ang'ania mapepo. Wengine wanadanganya kuna mapepo mazuri na kuna mapepo mabaya. Mapepo ni mapepo yote machafu, ndio yanaitwa pepo chafu, roho chafu. Haleluya. Yesu alipoyatoa yale mapepo, wale waliokuwa hawavai nguo wakajiona wako uchi, wakaanza kutetemeka. Minyororo waliokuwa wamefungwa ikatolewa minyororo. Watu waliokuwa wanaona lile tukio wakasema, aise, hatujai kuona kitu kama hiki. Huyu ni nani? Wengine wakasema huyu asija kawa yule wanayeitwa Yesu. Wanafunzi na wao wakashangaa, wakasema heri tumemfuata Yesu, maana yake tumemfuata suluhisho la matatizo. Heri tumemkimbilia Bwana, heri tumemfuata Yesu. Sikiliza, ukifuata dunia hii itakuangamiza. Wewe unalinga na dunia hii, unatembea makalio yako kule nyuma kama mihogo, ndio unatutishia makalio yako kule. Ukitembea yanaenda huku yanaenda kule kama wepa za gari huku na kule. Si ni takataka tu hizo. Hizo ni takataka. Kama kuna vitu vya kulingia basi lingia Yesu. Mimi mwenzenu na enjoy. Nikiamua wakati mwingine naweza nikapaki gari langu nikashika Biblia alafu natembea kwa madaha. Natembea kama zimejaa mfukoni, kumbe amejaa Yesu. Natembea kwa madaha kwa sababu najua ukiwa na Yesu maisha yako ni salama. Kama ambavyo hawa Wagerasi walipoponywa, walipofunguliwa, wakajisikia vizuri, wakapona. Pingu walizokuwa wamefungwa zikaondolewa, wale waliokuwa wana mavazi wakavishwa mavazi. Yesu akabadilisha maisha yao. Wakamwambia Bwana, sikiliza, tuna neno. Ehe, mnasemaje?
Wakamwambia hawa waliokuwa na mapepo baada ya kupona, wakamwambia Bwana, kokote uendako tutakwenda na wewe. Wakataka waanze kuhubiri Injili. Wewe tukisema okoka hutaki. Wakamwambia Bwana, kila unakokwenda tutaenda na wewe. Yesu akasema, kama kila mtu ambaye nimemtendea mema angenifuata kusingelitosha. Maana Yesu alifufua watu, aliponya viwete, aliponya vipofu, alifungua viziwi, aliwafufua watu waliokuwa wamekufa. Kama wote wangemfuata, sijui wangepanda chombo gani. Hakuna mashua ambayo ingewabeba wote ambao Yesu amewatendea mema. Na ndio maana jioni ya leo Yesu aliwaambia, nendeni mrudi mjini kwenu, mukawashuhudie ni nini Mungu amewatendea, mukahubiri huko kwenu, mukawaambie tulikuwa tuna mapepo, Yesu ametuponya, ametutendea mema. Swala la kufuatana na mimi halitawasaidia, nendeni mkahubiri kwamba Yesu ametuokoa. Wewe unakataa. Watu wengine naona aibu. Mimi naona aibu watu wakisikia kwamba nimeokoka. Hujakutana na Yesu. Hujakutana na Yesu. Mimi sionagi aibu mwenzenu. Aya. Iwe kwenye basi naweza nikahubiri, iwe barabarani naweza nikahubiri, kwa sababu nimebeba thamani. Yesu ni thamani kuliko chochote. Nimembeba aliyeumba mbingu na nchi, yuko ndani ya maisha yangu. Kuna watu wengine wanakataa kuokoka kisa vitu vya kijinga. Sasa mimi nikiokoka na sasa itakuwaje? Na yule hawala yangu itakuwaje? Na hawala hapendi sura, anapenda hela. Filisika uone kama atakuwa na wewe. Anakusifia. Yaani wewe sijaona hata mwingine kama wewe. Liongo. Liongo. Ndio maana wenzako tumechagua Yesu wa thamani. Yesu ni wa thamani. Tumemchagua Yesu ambaye ni kimbilio na msaada. Unakataa kuokoka. Wengine mnakataa kuokoka eti na mimi nina dini yangu. Dini yako levi, dini yako zinzi, dini lako humu kiunoni umevaa mailizi, humu mgongoni unaliilizi vinapishana na msalaba. Na mimi na wachungaji wameshawapatia. Siku ukifa alikuwa muumini kweli. Alikuwa anafagia kanisa. Na watu mnadanganya. Hey, huyu amefika. Wachungaji walikuwa 100 na magari yalikuwa mengi. Huyu amefika. Hizo ni mbwembwe, hizo ni mbwembwe, hizo ni mbwembwe. Yesu anasema heri mwenye moyo safi, huyo ndiye atakayemuona Bwana. Sikiliza nikwambie, mimi siwezi kukuambia uongo. Siwezi kukuambia uongo. Ni heri tuambiane ukweli. Baada ya kifo, kitabu cha Waebrania 9:27 kinasema baada ya kifo ni hukumu. Yaani ukisha kufa umelala chini kama tuta la viazi. Acha mbwembwe za wachungaji. Ameenda. Ameenda. Siku moja nilihudhuria mazishi fulani, nikashangaa mtumishi mmoja anaiombea maiti, anasema Bwana akuangazie. Hey, waumini wakashituka, wakageuza sala, akuangazie na wewe. Wewe mwenyewe hujaangazia, unataka wengine waangaziwe. Waumini wakageuka, uangaziwe na wewe. Nuru ya Bwana ikuangazie na wewe, nuru ikuangazie. Wakajua wanadanganywa. Majitu menyewe malevi yamejaa makanisani, mazinzi yamejaa makanisani, yanaenda kwa waganga yamejaa makanisani, eti yaende mbinguni. Mbingu ipi? Mimi nikikuta malevi kule yamekaa mbinguni, nitamwambia Bwana, bora nirudi Tanzania. Siwezi kukaa na malevi hapo. Siwezi kukaa na mamalaya. Fikiriza tabia za malaya afike mbinguni. Na Biblia inasema tukifika mbinguni wote tutakuwa wazuri, wote tutakuwa wazuri. Si nitaanza kutongoza kule.
Tunaabudu, si tunainua mikono Bwana, lenyewe linaangalia mzuri ni nani, linakuja hapa kutongoza. We vipi? Mimi nakupenda. We mimi ni Yohana. Samahani, samahani, samahani. Ndio maana mazinzi mbinguni hayaendi. Biblia inasema wazi, inasema wazi, chochote kinyonge hakitauona ufalme wa Mungu. Nadanganywa hapa. Mimi mnatoa sadaka, najipendekeza kwa mchungaji, mchungaji atajibu lwake na wewe lwako. Na mimi nitasema Bwana huyu alikuwa jeuri, hata wakati na mchunga alikuwa jeuri, kama hata hii tupa motoni, kwa jeuri. Nilikuwa nahubiri hata asikii, alikuwa jeuri. Ni majeuri. Huko kanisani mmoja amemkuta pale Sumbawanga, tunamhubiri okoka, hataki kuokoka. Amina dini yangu. Tena mwalimu wa kwaya. Na walimu wa kwaya unakuta na wapenzi watano ndani kwenye kwaya. Sasa kanisani akaenda kanisani, muda wa kutoa sadaka, wanaanza kuimba wimbo, wanaimba, wanaimba. Yule kiongozi wao wa dini akasema mje tutoe sadaka. Sasa yule kijana hakuitoa mapema sadaka, ikawa iko mfukoni. Akawa anatembea kwenda kutoa sadaka, alafu alikuwa hajaoa. Anaenda kutoa sadaka, alipokaribia kichombo cha sadaka ili aitoe sadaka, ilikuwa shilingi buku mbili, 2000. Aitoe ile sadaka, ile sadaka wakati anatoa, kumbe na kondomu ameweka humo. Wakati anatoa ikachomoka kondomu, ikatangulia kutoka pale, ikadondoka. Akaweka mguu pale, kumbe kiongozi ameishajua, umekanyaga nini? Toa mguu. Akang'ang'ania pale, akamfuata, akasema hebu sogea kule. Akakuta kondomu. Hii ya nini? Umeoa? Sijaoa. Ya nini? Na yule kiongozi mimi nilimpenda, akasema nitazame. Akamtazama, alimwasha kibao pale pale madhabahuni, akamwasha kibao. Alipomwasha kibao, baadaye ya kukimbilia nje, akataka kimbilie kule madhabahuni, akamfuata, akamwasha cha pili. Nikapata taarifa kwamba yule ndugu amepigwa makofi kanisani. Nikamshuhudia, nikasema okoka, mpe Yesu maisha. Huwezi ukasali na dhambi. Dhambi italeta aibu katika maisha yako. Dhambi sio rafiki. Yuko Yesu ni rafiki wa kweli. Yuko Yesu anayejua maisha. Hapana rafiki kama Yesu. Yupweke, yupweke. Yes. Ah, inatosha bwana. Ye vipi nyie? Nyie mnaimba nyimbo hizi. Mbona makanisani hamuimbaki? Mnaimba nyimbo za ajabu. Alitengeneza safina. Safina inatuhusu nini sisi? Sisi tunamtaka Yesu aliyeleta wokovu. Anaokoa leo, anaponya leo, anasamehe leo. Leo ukiamua atakusamehe leo. Ukiamua kuokoka utaokoka leo. Yesu ataleta furaha na amani ndani ya moyo wako. Kwa nini hamuokoki nyie watu wa Mbeya? Ndugu zangu hawa wameenda kushuhudia mitaani, wananiambia mchungaji, watu wa Mbeya wa ajabu sana. Kila unayemwambia habari za kuokoka, nina dini, nasali. Lakini zinzi amechakazwa, dhambi inachakaza. Unaweza ukamshangaa dada mdogo mdogo kachakaa mpaka maziwa yameshuka chini, hata kiweka kwenye sindiria yanateleza, yanateremka kama ya nguruwe. Hey! Haleluya! Maziwa yanateleza. Ukimwambia binti mwenyewe hajaolewa. Walishaminya maziwa kama karanga. Alafu tunamwambia okoka, hataki kuokoka. Okoka, maziwa ameweka sindilia yamechomoka, ameteremka chini ya sindilia. Akipika ugali na yenyewe anapika. Akisonga ugali anasonga kama tai yangu hii. Na yenyewe anapepea. Alafu tunakwambia okoka, hutaki kuokoka.
Bwana, kuokoka ni lazima Bwana. Kama kufa ni lazima na kuokoka ni lazima. Kama duniani utaondoka na kwenye dhambi lazima uondoke. Wapo wengine hapa wananiombea kimoyomoyo, wanasema si amalize, ameanza kusema hayo. Simalizi, acha nitandike injili ya Yesu Kristo aliye hai kwamba kuokoka ni lazima katika maisha. Unakataa kuokoka. Na wengine wanafikiri akizikwa kwenye kiwanja cha kanisa ndio atafika mbinguni. Kaburi lake tumelijengea, wameweka na msalaba pale mkubwa. Nilienda siku moja Iringa, watu wa Iringa wanaheshimu sana makaburi. Wanajenga kaburi, wakishajenga wanajenga na kibanda. Kaburi linakuwa kwenye kibanda, halinyeshewi mvua. Alafu anaweka na mshumaa usiku, marehemu angaziwe mwanga wa milele. Sikiliza, hakuna atakaye kuangazia. Mwenye kuangaziwa mwanga wa milele ni wewe mwenyewe. Maisha yako yakiwa salama, utaangaziwa mwanga wa milele. Achana na mbwembwe za kudanganywa. Mimi nataka nikuhubiri ukweli, ama uokoke ama ufe kifo cha mende, miguu juu kichwa chini. Uamue mwenyewe. Ahubiri kwa hekima. Sisi wachungaji wetu wanahubiri neno la faraja, wanahubiri wanasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mimi sina injili hiyo. Ni kukupiga ama uokoke ama ufe kifo cha mende. Mambo ya kudanganyana yamekwisha. Lazima tuambiane ukweli. Ukiwa wewe mpika pombe, mbinguni huioni. Ukiwa wewe malaya, mbinguni huioni. Ukiwa ganga la kienyeji, mbinguni huioni. Ukiwa wewe tapeli, mbinguni huioni. Hata ukivaa lete nyingine, lete nyingine. Leo ni kutandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni kukutandika injili ubadilike. Wale Wagerasi walibadilika walipokutana na Yesu. Walibadilika maisha ya mwilini, wakaamua hata kuvaa na nguo. Maana kuna watu wengine leo hii wanavaa nguo kama wale Wagerasi. Unakuta mtu amevaa kasketi kako hapa juu ya magoti, anaenda kanisani, akiinama hivi tunaona nguo ya ndani. Nguo ya ndani yenyewe haijaoga wiki mbili. Ni matatizo tu. Sikiliza, kizuri kinajiuza chenyewe, kibaya kinajitembeza. Sikiliza, na ni mwanaume kichaa tu anayekula vitu vya wazi. Yaani mwanamke yuko wazi eti unamuoa. Wa nini huyo? Hata vitumbua ukiona viko wazi na hili liupepo linalovuma mautakataka yote yanajaa kwenye vitumbua, alafu unanunua, wewe una matatizo. Kisketi kiko hapa. Leo hii wamama mmeanzisha mishono, mkono mmoja mrefu mwingine mfupi. Mnaita huo mshono unaitwa kono la shetani. Eti nataka mshono wa kono la shetani. Hivi wewe mbinguni utafika na hilo kono? Hilo kono utaenda nalo wapi? Unakuta mkono mrefu mpaka hapa wa gauni, lakini huu mwingine unaishia hapa. Mshono unaitwa kono la shetani. Halafu anatuabudisha amevaa kono na kushusha. Hata hapa nikiona mtu ana kono la shetani nitakuteremsha. Sisi tunampiga vita shetani, wewe unamvaa shetani, tutakuteremsha na hilo kono lako. Nimehubiri Rwanda. Pale Rwanda sehemu moja inaitwa Nyamirambo. Rwanda pale mjini kuna sehemu moja kunaitwa Nyamirambo. Pale Nyamirambo nilikuwa nahubiri, nikashangaa Wanyarwanda wanavaa nguo ndefu mpaka chini, mpaka chini, lakini wanapasua kuanzia pale mpaka hapa.
Nikamuuliza mama mchungaji, mama mchungaji, washirika wako wanavaa nguo ndefu, lakini mbona wanapasua wanapitiliza, wanaenda wapi huko? Akasema, mchungaji, huo ni mshono. Huu mshono unaitwa ingia upotee. Na ndio hawa mabinti zetu wameingiza vijana wetu, wamewapoteza wengi. Kashona ndefu kule, lakini kapandisha mpaka hapa. Alafu anakaa mbele, kitu cha mbele anapanua miguu. Wewe si ni shetani tu wewe. Na wengine amevaa kisuru kinani chake kijunga, amevaa kijunga kifupi mpaka hapa, ameingia kanisani anaficha huko na Biblia. Pumbavu wewe. Unaweka Biblia huko kuna nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Tikisa mkono wako. Ye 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 ye. Ya! Haleluya. Anaweka Biblia mbele. Anachafua Biblia. Ananajisi Biblia. Kama ni kizuri wewe jiwekage wazi tu. Anachukua kibiblia anaweka hapa mbele. Kwenye kijunga chake ameweka hapa. Halafu mbinguni, wangapi wanaenda mbinguni? Hiyo mbingu mimi nikiwakuta watu wavaa vinjunga siendi. Siendi. Kila kitu tukiwaambia okokeni hamtaki, mnataka muendelee kusali na dhambi zenu. Hakuna atakayemuona Yesu. Mtu usipookoka hutamuona Yesu. Yesu alikuja kuokoa, alikuja kutafuta kilichopotea, na wewe umepotea kwenye dhambi, unatakiwa uokoke. Sikiliza nitandike nimalize. Unacheza na dhambi, unacheza na dhambi. Tunakwambia okoka, unatafuta wake za watu, wake za watu ndio namuita baby, baby, sijui, unapendeza. Na wanamke ukimsifia unapendeza, ndio na shingo anatoa kama kiwavi huko. We, shingo ni fupi, ni fupi tuijulikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasifiwa. Sikiliza wanaume, nawaambia hakuna mwanamke mbaya. Kinachotakiwa ni kutunza matunzo. Peleka mwanamke akavae vizuri. Mama wa watu anavaa gauni, unafikiri joho la padri. Akienda mbele lilishafika kabla hajafika nako kwenda. Kapiga yebo yebo. Mafuta hayo hayo anapikia chakula hayo hayo, mengine anayachemsha sana, anasema naondoa rangi, anaweka kwenye kachupa, anasiriba. Ndio maana mama wa watu wamechoka. Ukimuuliza una miaka mingapi toka umeolewa? Miaka nimeolewa. Meno yalishatoka yote, amechoka. Kila napokaa udenda unamtoka, ni usingizi tu. Kajikatia tamaa. Mke ni matunzo, na kama utunzi usioe. Sio mama wa watu ameolewa, ana mwaka mmoja kaisha choka, kanda mbili mpaka imetoboka kwenye kisigino, huku mbele mpaka vidole vimegongwa na mawe, vinaogopa, vinaanza kupiga kona ya mbele, vinapiga kona. Mama kachoka. Lakini Yesu anabadilisha. Aliwabadilisha Wagerasi, akawaponya, akawasamehe, mpaka wakasema Bwana, kokote uendako tutakwenda. Unakataa kuokoka kisa una dini yako. Eti dini yangu mimi siwezi kuhama dini, dini yangu ya kwanza, ya mwisho ya nani? Na kwa taarifa yenu, kule mbinguni hawaendi watu wenye dini, wanaenda watu waliotubu dhambi na kuziacha, hawaendi. Nikwambie mapema, utapata shida sana ukifa. Ukifika pale unaulizia mlango, Mlango wa TAG uko wapi? Anasema huku TAG ndio nini? Ah, samahani basi. Evangeliko ndio nini? Ah, samahani. Waluteri ndio nini? Utabaki umekaa hapo unatoa macho tu. Alafu anasema wanaoingia hapa ni wenye moyo safi, waliookoka, waliotubu dhambi, walioshika neno, walioikimbia dhambi, hao ndio Mungu atakaa nao milele. Mimi nilimwambiaga mzazi wangu wazi wazi, kumbe mimi sijui. Waliponizaa wanasema baada ya kuwa nina miezi 7 wakanibatiza. Nimebatizwa, nimekuwa mtu, nimejua mema na mabaya, nikaanza kupiga pombe kama kawaida. Mama yangu ananiita, wewe utafikiri wewe Yohana, wewe utafikiri wewe sio Mkristo wewe. Nikasema nani aliwaambia nitakuwa Mkristo? Swala la kuwa Mkristo ni la maamuzi ya mtu, wala sio ya kurithi kwamba wewe umezaa kwa kuwa ni Mkristo unazaa watoto wa Kristo. Haipo, ni maamuzi yako wewe. Siku moja wakanishtaki kanisani kwao, wametoka ibadani, nikakuta wainjilisti wamekuja na wazee wa kanisa, wanaimba kawimbo kao, wanafuata timii kondoo niliyepotea. Yenyewe yako makanisani alishapotea siku nyingi. Wanaimba kawimbo kao, naona giza nene linanisonga, niende wapi? Wanaimba wanakuja nyumbani kwetu. Mimi siku hizo nimetandika pombe ziko hapa, na hizo pombe sijaenda kununua, za mama yangu. Mama yangu alikuwa mzee wa kanisa kwenye hilo kanisa. Wananiita naenda, wanasema mbona unanuka pombe? Nikasema amepika mzee wa kanisa. Huyu mzee wenu wa kanisa amepika pombe, ziko kule chumbani. Wanamuuliza, we mama umepika pombe? Akasema shetani, jamani, shetani. Kuna mambo mengine shetani atawakatalia. Wewe kwa nini ulizini? Ulizini shetani. Shetani akasema atawaambia lini nilivua sketi? Nilivua sketi lini? Hata unavua sketi mbele ya mtu amjui, anavua suruali. Sikilizeni, pale Mbalizi imetokea tatizo pale Mbalizi pale. Nilikuwa nahubiri mimi pale. Wakati nahubiri, kijana mmoja akamtongoza mdada. Tena mdada mwenyewe zimebaki wiki 3 afunge harusi. Wakatongozana, wametoka kwenye kwaya. Wakapelekana kwanza kunywa mapombe, wakanywa, wakachoma na mishikaki kule wakala. Imefika saa 5 wanataka wakafanye mambo yao. Kucheki hela mfukoni mwanaume hamna. Bwana sasa nimekuhudumia, nitakuacha hivi hivi sasa. Kabindi sasa sijui mwenye sijui. Sijui. Kama ana mifupa vile. Kumbe ni joka la shetani. Joka la ibilisi. Ile ni kijana wakati wanapita wakakuta pagare moja halijaisha. Limejengwa tu halijapigwa bati. Yule kijana akasema tuingie kwenye pagare. Binti akasema ni wewe tu. Wakaingia mwenye pagare. Lile pagare yule aliyekuwa anajenga kumbe alijenga, alafu kulikuwa na shimo la choo hajafukia. Na huku Mbeya kipindi cha mvua nyasi zinakuwa nyingi. Nyasi za huku zikaenda kule, za huku zikaenda. Kwa hiyo ukiangalia pale huoni shimo. Kabinti kakachukua kanga yake kakatandika pale sasa kwenye shimo, akajui. Kalipotandika kameweka pale, kavua sketi yake pale, mwanaume naye suruali pale, kanamwambia sasa karibu. We, kile kitendo cha kushikana mikono, walishuka. Walishuka. Na yule mzee alikuwa ametumbukiza mawe ya kujengelea. Walishuka. Mguu kavunjika kacha. Mwanaume nao likavunja mkono kacha. Kabinti kanalia, nini kwambia, oh, umenibembeleza sana, nimeshaumia. Damu zinatoka fu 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 kule ndani ya shimo. Wanalia. Mwanaume, binti anasema umeniharibia maisha, sasa nani atanioa? Na huyu anayetafuta kwa kabinti ana mke. Na mazinzi makubwa ni yale yaliyooa. Ndio mazinzi.
Limemchosha mke wake, matiti yameinama kama papai, linatafuta matiti ya saa 6. Wakawa wanalia ndani ya shimo. Hey, hey. Mwenye nyumba akasikia, ilikuwa si muda usiku, akamwambia mke wake, kuna watu wanapiga kelele huko nyuma ya nyumba, sijui ni nani. Mwanamke akasema sijui. Yule baba akasema isiwe ikawa watu wameingia mle ndani wametumbukia. Akasema sijui. Yule mwanaume akawasha tochi yake, akawaamsha vijana wake wa kiume, akasema jamani, wasio wakawa wameua mtu ameweka huko upenuni, kesho tukapata kesi. Kuna mtu anapiga kelele huko ndani. Akawa anamulika, anamulika, naenda kule. Wakiona mwanga unapita angani, wananyamaza, analia anagugumia. Iko siku moja dhambi itakutesa, utagugumia tu. Wanazima simu, naona hamna kitu. Wakiingia ndani kuko giza, anaanza tena, hey, nauma, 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 mguu wangu umevunjika. Hey. Yule mzee akatoka, anamulika hivi, anaona suruali inaning'inia, akasema hey, kuna watu. Anageuka upande wapi, siketi na sindilia, hey, kuna watu. Kila lililofanywa sirini litahubiriwa darini. Haleluya! Dhambi huwezi ukaificha, ina mwisho wake. Nitaandike nisitaandike? Nitaandike nisitaandike? Mbona unaniombea kimoyomoyo kwamba si apunguze? Anasema yote hayo tunayasema hapa hapa, ili kama jioni ya leo umehongwa, unaenda kwenye gesti umkatalie hapa hapa, umwambie kwa mahubiri yale nisiye nikatumbukia na mimi. Wakamulika, kumulika shimoni, wanakuta damu kwenye nyasi pale. Kabinti kanalia, kameficha. Na mwanadamu, sikiliza niwaambie, mwanadamu ni mzuri hivi unavyomuona amevaa nguo. Kama hana nguo ni dudu. Mwanadamu ni mzuri hivi unavyomuona amevaa gauni, amevaa suti kama hivi, kafunga na tai, ni mzuri. Amevaa, kaweka na wigi, kapaka binzari usoni, unaona mzuri. Atoe nguo. Na ndio maana Adamu wa kwanza alipotenda dhambi, Biblia inasema kawa uchi. Ilibidi Mungu afanye kazi ya ziada. Akachinja mnyama akamfunika na ngozi. Yeye mwenyewe mwanadamu akajifunika majani. Mungu akasema majani haitoshi, akamfunika na ngozi. Wako mle ndani, wako uchi. Yule mzee akasema, nyie mmeingiaje humu? Ni huyu amenibembeleza sasa. Amekubembe, alikushika? Hapana, hapana. Sasa sikiliza, mimi humu siwatoi. Isije mkanigeuzia kibao kwamba mimi niliwasukumia humu. Ngoja nimuite balozi wa mtaa. Wakaenda kuchukua serikali ya kijiji. Wanasogea pale. Wako wapi sasa? Nguo zao hizi hapa. Wako mle ndani. Hawezi kutoka, shimo refu. Na miguu imevunjika, mwingine kavunja mkono, mwingine mguu. Hapa Mbalizi hapa. Mbalizi hapa. Baadaye kilichotokea, wale viongozi wanasema kweli huyu si mtoto wa fulani, si kadi zake, tumegawiwa kadi za harusi. Wewe ndio harusi yenyewe hii humu ndani. Akanibembeleza. Kilichofuata wale viongozi wa serikali ya mtaa wakasema hatuwatoi, tukatoe taarifa kituo cha polisi. Swala lilikuwa la watu wawili, limekuwa la mtaa, limeenda mpaka kwenye vituo vya polisi. Wakaenda kwenye kituo cha polisi pale Mbalizi. Wale maaskari wakaja na defender. Walipofika wanakuta watu mle ndani. Wanasema nyie mmeingiaje? Kimya majibu. Wakasema sasa nadhani tusiwatoe kwanza, ngoja tumchukue yule kijana mwenye kamera tuchukue ushahidi. Hao wenye kamera hawa achana nao, hawa ni hatari mno. Wakaenda kuwachukua kamera. Na vijana hawa kamera hawa watakueleza vizuri, wanajua kuna kitu kwenye kamera inaitwa kuzoom. Yaani anakuvuta na kusogeza hapa. Wakawa wanawasogeza, wanawaona kama wako nchi kavu hapa. Wanawasogeza hapa, wakishachukua wanachukua tukio pa. Wanasogeza tena pa. Wakachukua picha za kutosha. Ndio wakashuka maskari kuwatoa. Yule binti ameugua pale Ifisi sana. Walipojaribu kutibu mguu ikashindikana, ikabidi wakate mguu. Na yule mwanaume aliyekuwa amemchumbia akasema, dada, kumbe ndio tabia yako hii.
Bye bye. Kibarua kikaota nyasi. Malaya, unacheza na dunia, huridhiki na mume wako, huridhiki na mke wako, matokeo yake dhambi itakuangamiza. Jioni ya leo mchukue Yesu aingie kwenye maisha yako, ayabadilishe maisha yako, ayafanye upya maisha yako, akufanye kiumbe kipya. Tusimame. Thank you Jesus. Unacheza na dhambi, tunakwambia okoka, hutaki kuokoka. Shetani atakupiga, atakuchapa. Mpe Yesu maisha yako. Sogea haraka sasa. Wewe umeokoka hujaokoka, naomba tusogee. Wewe acha kuongea na mke wa mtu bwana, njoo tuombe hapa. Wewe vipi? Yaani nahubiri hapa hapa unaanza kuongea na mke wa mtu hapa hapa. Naomba wote, wewe umeokoka hujaokoka, naomba tusogee tuombe. Naomba tusogee. Wote mliokaa kule mbali, vijana njoo hapa. Jamani fanyeni haraka. Mbona wakiwaita mnakimbiaga sana? Kiwaita huko wanaume na wanawake, unaniita mimi, ni mimi unaniita. Leo Yesu anakuita. Leo Yesu anakuita. Leo Yesu anakuita. Anasema wamwendea Yesu kwaku na kuo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu yako. Naomba sogea. Sogea. Tunahitaji damu ya Yesu. Ubadilike katika maisha yako. Ubadilike katika maisha yako. Jesus. Nguo nyeupe no umeoshwa kwa. Sogea, sogea kule nyuma, sogea. Yuko Yesu mtenda miujiza. Haleluya. Watu wa Uyole, watu wa Uyole, nina habari njema kwenu. Nina habari za wokovu. Nina habari za Yesu anaokoa. Nina habari za kwamba Yesu anabadilisha. Nina habari za kwamba Yesu anaponya. Nina habari ya kwamba Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Aliyewaponya Wagerasi wale wawili yuko hapa, anataka kukutana na wewe. Fumba macho yako. Nisikilize niwaambie. Maisha ya dunia haya yanapita na tamaa zake. Yanapita. Hakuna kitu cha thamani katika dunia hii. Hata ungekuwa na hela, siku ukifa wataseshi kwenye mifuko yako yote, wataangalia. Wataangalia vitabu vyako vya benki. Utaacha ugomvi kwa ndugu zako. Tengeneza maisha yako. Leo nataka nikuombee. Unateswa na magonjwa, unahangaika na nguvu za giza. Usiku unaota unafukuzwa usingizini, unaota watu wanakufukuza, unalia usingizini, unaamka hakuna anayekufukuza. Unaota marehemu waliokufa siku nyingi, unaona unaongea na mama yako aliyekufa na mume wako aliyekufa. Sikiliza, hayo ni mateso. Leo Yesu anataka kutoe kwenye vifungo vya shetani. Unaota ni ndoto ya ajabu, mapepo yanakusumbua usiku na mchana. Leo Yesu ninayemhubiri hapa yuko tayari kukubadilisha kama alivyobadilisha wale Wagerasi. Walibadilishwa maisha yao ya rohoni na mwilini, na ndio maana wakasema kokote unakokwenda Yesu tutakufuata. Yesu akawaambia, enendeni mkatangaze katika miji yenu ni nini Mungu aliwatendea. Fumba macho yako. Nataka niombe sasa. Unasema, mchungaji, nataka uniombee, nimechoka na maisha haya, namtaka Yesu katika maisha yangu. Nimechoka kuteswa na shetani, nateswa na magonjwa, nafanya biashara, hela zote zinaishia kwa waganga, zinaishia hospitalini, zinaishia kwenda kutafuta namna ya kujikinga. Leo iko kinga moja, naye ni Yesu Kristo. Akiingia katika maisha yako atakukinga na nguvu zote za giza, atakukinga na dhambi, atakukinga na magonjwa, atakukinga na wachawi. Hakuna mchawi atakayegusa pale ulipolala. Utalala salama, utaamka salama. Mimi nayehubiri hapa, nimemhubiri Yesu zaidi ya miaka 30, sijaona Yesu ameniacha. Nimeona Yesu akiokoa, Yesu akiponya, Yesu akiwa kimbilio na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Ukiwa umefumba macho yako, unasema, mhubiri, naomba niombee, nimechoka na maisha haya. Nyosha mkono mmoja tu, usinyoshe yote, mmoja tu. Nyosha mkono mmoja wa kulia, Nyosha mkono, nyosha juu, nyosha mkono, nyosha juu, nyosha tu, nyosha sana, nyosha sana, nyosha mkono juu, nyosha mkono, nyosha tu, nyosha tu, nyosha, usiogope, nyosha mkono wako. Kule nyuma watu wamenyosha, nyosha mkono, nyosha mkono. Wale wahudumu mko wapi na nyie mnashangaa shangaa? Nyosha mkono, nyosha mkono. Njoo hapa sasa nikuombee. Mapepo yasije yakakupiga, mashetani yasije yakakushambulia. Leo mwambie Yesu, nataka uingie kwangu, uingie kwangu. Makofi kwa mashujaa hawa. Njoo, njoo, sogea. Sogea, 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 sogea. Sogea, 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 sogea. Weka mstari mrefu mpaka kule. Usiwe nyuma ya mtu. Ng'ang'ania hapa. Hapa ndipo kuna uzima. Unateswa na shetani, unateswa, dini yako haijakusaidia, dini yako haijaku. Mama, usiwe mbishi, sogea, sogea. Mimi nataka kuomba na watu wakiwa mbele. Naomba, naomba jichomeke, chomeke hapo. Wapange watu, wapange watu, wapange watu vizuri. Leo Yesu yuko hapa. Binti yangu kapiga jinsi kali, mifuko kila kona. Leo Yesu anakutaka. Leo Yesu anakutaka. Leo Yesu anakutaka. Leo Yesu anataka aingie kwako, atembee na wewe katika maisha yako. Kimbilia kwa Yesu mwanangu. Nyie wapangaji watu, wapange watu. Mimi nataka kushuka hapo chini niwaombee. Hawa watu wanamhitaji Yesu. Hawa watu wanataka kukutana na Bwana. Hawahitaji sura zetu, wanamtaka Yesu. Hawahitaji sura zetu, wanamtaka Yesu. We mama, mbona unachomoka? We unachomoka nini? Chomoka, ingia hapa mbele. Wewe unakataa nini mama? Mwenyeji mnajua maisha yake. Nyie vipi? Kuna wengine wamo ndani ya kanisa bado hawajaokoka. Kabisa kabisa. Mimi ni shuhuda. Ile timu ya maombezi kae mbele. Ile timu ya maombezi kae, usikae nyuma ya mtu. Wale mnaombea watu, kaa mbele. Tunataka sasa tuite mlipuko wa moto wa Yesu Kristo. Tuite mlipuko wa nguvu za Mungu. Kuna mlipuko wa uzima tele. Yesu yuko hapa leo kulipua magonjwa, kulipua dhambi, kulipua mateso. Yesu yupo hapa kuvunja mikataba ya shetani. Wazazi wako waliweka mikataba, wengine mlizaliwa kutoka kwa waganga wa kienyeji. Leo Yesu anaenda kuvunja mikataba ya waganga wa kienyeji. Mama yako alikuwa abebi mimba, akaenda kwa waganga, ukapatikana unaitwa mtoto wa dawa. Wewe ni mtoto wa dawa. Mkono mmoja weka kwenye kifua chako. Weka kwenye kifua chako. Weka kwenye kifua chako. Nifuatishe maneno haya kwa nguvu kubwa. Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Hebu nifuatishe maneno haya uliyopita hapa mbele. Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Ninakuja mbele zako.
Nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unisamehe Bwana.
Naomba unisamehe.
Nimetenda mambo mengi mabaya.
Nimetenda mambo mengi mabaya.
Naomba unihurumie.
Naomba unihurumie.
Nahitaji rehema zako.
Nahitaji rehema zako.
Kuanzia leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kuanzia leo, futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha mauti.
Natangaza leo kutoka kwa shetani na kuja kwa Yesu.
Natangaza leo kutoka kwa shetani Na kuja kwa Yesu.
Leo mimi leo ni mali ya Yesu Kristo.
Leo mimi Mali ya Yesu Kristo.
Ni mali ya Yesu Kristo.
Mali ya Yesu Kristo.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, Kila dhambi niliyoitenda naomba nisamehewe.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Kila dhambi niliyoitenda Naomba nisamehewe.
Uniwie radhi Yesu, nimekukosea wewe, nimekutenda dhambi wewe.
Uniwie radhi Yesu. Nimekukosea wewe. Nimekutenda dhambi wewe.
Mwana wa Mungu, ninajua siku moja utakuja kuhukumu ulimwengu, na mimi nahitaji uniepushe na hukumu yako, unifanye mtoto wako kuanzia sasa na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee mwana wa Mungu, ninajua siku moja utakuja kuhukumu ulimwengu. Na mimi nahitaji uniepushe na hukumu Unifanye mtoto wako. Kuanzia sasa na kupokea Yesu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe shetani na kazi zako zote naachana nazo leo, naachana na ulevi, naachana na zinaa, naachana na hasira, naachana na ugomvi, naachana na dhambi zote katika maisha yangu na kuchukua Yesu ukae ndani ya moyo wangu, unifanye upya, unitakase, unisamehe hata magonjwa yanayonisumbua Leo ni mwisho, Leo ni mwisho, Nimehangaika Sana.
Wewe shetani na kazi zako zote naachana nazo leo. Naachana na ulevi. Naachana na zinaa. Naachana na hasira. Naachana na ugomvi. Naachana na dhambi zote katika maisha yangu na kuchukua Yesu ukae ndani ya moyo wangu, unifanye upya, unitakase, unisamehe hata magonjwa yanayonisumbua. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Nimehangaika sana.
Nimepoteza hela sana.
Nimepoteza hela sana.
Nimehangaika sana.
Nimehangaika sana.
Nilikata tamaa.
Nilikata tamaa.
Lakini Yesu, wewe Bwana, unayeponya wagonjwa, uliyemponya leo yule aliyekuwa atembei, ametembea leo, na mimi nahitaji kupona.
Lakini Yesu, wewe Bwana, unayeponya wagonjwa, uliyeponya leo, yule aliyekuwa atembei, ametembea leo. Na mimi nahitaji kupona.
Unihurumie Yesu, Unisamehe Yesu, Mimi ni mtoto wako, ni mali yako, Naomba Bwana, unibadilishe ndani ya moyo wangu.
Unihurumie Yesu. Unisamehe Yesu. Mimi ni mtoto wako. Ni mali yako. Naomba Bwana, unibadilishe leo.
Weka mkono juu ya huyo mtu, weka mkono. Tunaanza maombi, sio unabandika tu na kutoa. Nataka omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume na mamlaka za shetani na nguvu zote za giza.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Toka kila kazi za shetani, toka kila mapepo, kila majini, kila ugonjwa ulioko ndani yake, hama.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kemea, kemea wewe, kemea, kemea wewe, kemea, kemea wewe, kila mashetani, kila mapepo, kila majini, toka kwa jina la Yesu, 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 kila magonjwa, kila vifungo, kila nguvu za giza, kila aina mashetani, roho za kichawi, roho za uganga, roho za majini, hama,
Haya, vifungo hivyo. Vifungo hivyo. Vifungo vilivyokufunga. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, toka kwa jina la Yesu. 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 Haya, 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 haya. Haya kwa jina la Yesu.
shikatakaba.
Mwachie, mwachie, mwachie. Toka kwa jina la Yesu. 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 Toka kwa jina la Yesu.
The name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Anointing now. Toka kwa jina, toka mashetani, toka nguvu za giza, toka mashetani, hama, hama ndani yake, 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 kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie sasa. Mwachie sasa. Aga, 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 aga. Aga, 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 aga.
Toka magonjwa, toka nguvu za giza, toka mashetani, toka kila mateso.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Omba na watu, omba na watu, kemea magonjwa kwa jina la Yesu.
Funguka sasa. Kwa jina la Yesu. Toka.
Lekombo shataba la babo sherebeba la baba sharababa.
Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji, pokea uzima.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru.
Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka.
Pokea uzima
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, haya, haya.
the name of Jesus.
Funguka.
Ya baba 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 ya baba baba baba.
Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka, funguka.
Haya haya, toka kwa jina la Yesu, toka mashetani, toka nguvu za giza, toka roho za toka magonjwa na ng'oa kila pando la shetani, kila pando la ibilisi, kila pando la mapepo, kila pando la uchawi.
Ewe pepo. Ewe pepo. Haya, aga, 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 aga. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo. Ewe pepo. Ewe pepo. Ewe pepo. Ewe pepo.
Hama uwe mzima leo kwa jina la Yesu.
Unajificha. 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 Haya, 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 haya.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Haya, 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 haya. Kwa jina la Yesu. Toka.
Anointing power.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka magonjwa, toka mashetani, toka nguvu za giza.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Toka kwa jina la Yesu.
Haya, ondoka.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Piga, piga, ondoka.
Toka kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya.
Toka ndani yake. Pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chia, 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 mwachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina. Pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu.
Pokea uzima. Bwana sasa, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akuweke huru.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
In Jesus lekombo sherebeba lambabo sharabakabo lambo sherebekabo.
Kutoa katika giza na kutoa katika vifungo, vifungo vikakuachia, vifungo vikakuachia, vifungo vikakuachia.
Toka roho chafu, toka mashetani, toka nguvu za giza, toka majini, toka mashetani.
Toka kwenye giza, toka kwenye giza hilo, toka kwenye giza hilo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Haya, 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 toka, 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 achie, achie binti huyo, mwachie binti huyo, mwachie binti huyo, mwachie binti huyo, mwachie mama huyo, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo mahaba, pepo mahaba, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Kila aina maruani, kila aina mashetani, hama, hama ndani yake. Wekwe huru leo, peleka kule, peleka kule, peleka kule kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Lekombo le babo shelebeba le bababu.
Damu ya Yesu inayonena mema, ikunenee mema, ikunenee.
Mema.
Hallelujah.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Naomba sogea. Hiyo kazi sijawapa. Msiandike mtu yoyote. Naomba sogea hapa wote mliopita hapa mbele. Naomba msogee hapa. Naomba msogee hapa, acheni na hiyo kazi mnaofanya. Naomba msogee hapa. Mnielewe mimi ninayehubiri hapa. Naomba mje huku wote, mje huku mlioombewa hapa, naomba mje hapa. Acheni kuandika watu. Njoo huku wote. Njoo huku wote. Mliopita hapa mbele na wahitaji. Makofi kwa Yesu. Kwa mashujaa hawa. Wote mliopita hapa mbele. Wote mliopita hapa mbele. Makofi kwa Yesu. Ni move. Naomba uliyepita hapa mbele usiende huko. Njoo huku, nina neno la kusema na wewe. Nina neno la kukutia moyo. Nina neno la kukutakia baraka. Nina neno la kukuombea ulinzi ili mashetani yasiye kakushambulia usiku. Njoo nikutamkie ulinzi wa Bwana. Sogea, njoo hapa. Sogea, njoo hapa. Watoto wazuri wa Yesu. Makofi kwa mashujaa hao. Watu wa Uyole, ndugu zangu wa Safa, Wanyakyusa, watu wa makabila yote mliojikusanyika hapa Mbeya. Leo Yesu anawataka watu wa kila kabila. Kwa Yesu hakuna ubaguzi. Yesu anapenda watu. Yesu anataka watu. Yesu anahitaji watu. Yoyote aliyekuwa huku nyuma, naomba sogea, njoo huku. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Makumi wanampa Yesu maisha yao. Sogea hapa jamani, hebu sogea na watu, msikae na huko. Sogea watu huko. Sogea. Sogea. Chukua mkono wako weka kwenye kifua chako. Chukua mkono wako weka kwenye kifua chako. Weka kwenye kifua chako. Shetani hapendi. Ndio maana alitaka kuangamiza, lakini Yesu ameleta wokovu kwa ajili yako. Sema Yesu.
Yes.
Sema Yesu, nakuhitaji katika maisha yangu. Niishi maisha matakatifu.
Niishi maisha Matakatifu.
Kuanzia leo sikutaki shetani na kazi zako zote na mambo yako yote na mipango yako yote uliyokuwa umepanga ili uniangamize.
Sema mzee,
Yesu amekuja kuniokoa na kunifanya kiumbe kipya. Mimi sasa ni mali ya Yesu Kristo, ni mali ya Yesu Kristo. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Amen.
Amen.
Sasa sikiliza nikwambie, naomba andikisha jina lako, kwa maana mimi naombea majina. Leo tulikuwa tunaombea watu pale, majina ya watu walioandikisha, ili Mungu awalinde, ili Mungu awatetee. Na kesho saa 4, kama una shida yoyote unataka kuniona, uniambie. Huwezi kueleza shida yako mbele za watu. Kesho mimi kuanzia saa 4 nitakuwepo pale kuwasikiliza watu. Na leo tumeona watu wameponywa sana pale saa 4 sana. Wengine walikuja wamebebelewa, wameondoka na tembea. Walikuja wamebebelewa, wameondoka na tembea. Bwana amewafungua watu asubuhi saa 4 pale. Na kesho itakuwa zaidi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninawaomba wenyeji wa kanisa hili muwepo pale, maana ninyi ndio mnawajua hao watu. Mkikaa majumbani sisi tutaondoka, tutapoteza kondoo. Kwa hiyo naomba saa 4 wenyeji wote tukutane pale saa 4. Maana kuna watu wanaokoka pale, kuna watu wanaponywa. Na kualika kesho tuweze kusimama kumtukuza Yesu. Mumechanga michango na kukodi vyombo hivi, isiwe bure. Naomba muwepo kuvuna mavuno. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Nikuite mchungaji wangu uombe na kuwatakia baraka hawa. Andikisha jina lako, hakikisha umeandikisha na namba yako ya simu. Usitoke hapa bila kuandikisha. Kesho nitakuwa ninaita jina hili la mtu aliyeandikisha kumsikiliza na kumwombea.
Makofi mengi kwa mhubiri jamani. Mshangilie Bwana Yesu wewe ambao umekuja hapa. Haleluya. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Naomba nikuombee sasa wakati tunaondoka. Na kama tulivyosema, wenyeji mnaonyesha dalili ambayo sio nzuri. Kesho njooni tuwapokee hawa, tuwafundishe hawa, tuwasaidie hawa, tuwaombee hawa ili wawe na maisha mazuri kama sisi. Naomba funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye mwema. Tazama, tunakwenda kutawanyika mahali hapa, majina yetu yameandikwa katika vitabu vya mbinguni. Asante Yesu kwa sababu umetumia mtumishi wako, neno lako la uzima likae kwa wingi ndani ya watu hawa ambao wamesikia maneno yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Kama unajua kusoma unapata kitabu. Kama unajua kusoma unapata kitabu. Hakikisha unapata kitabu kama unajua kusoma.